Akizungumza na vyombo vya habari akiwa pamoja na viongozi wengine wa wilaya, mkuu huyo amesema watu wanapaswa kuondoka wenyewe, wasisubiri fidia ambayo haipo.
Zoezi hili si la Dar es Salaam peke yake kama wengi wanavyofikiria. Ni zoezi ambalo litaendelea kadiri muda unavyokwenda kwa nchi nzima. Sasa zoezi hili linachanganywa, na ndio maana hata jana kuna watu walikuwa wanatoka mahakamani au wanaopinga bomoa bomoa inayoendelea kwenye nani, wameandika mabango wakimtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam awape viwanja vya mahala pa kujenga wakisha ondoka pale bondeni. Ninachotaka kusisitiza kwamba zoezi hili linafanywa kwa mujibu wa sheria ya mazingira ambayo inatamka bayana kabisa kwamba wananchi au watu hawaruhusiwi kujenga katika maeneo ambayo ni hatarishi, likiwemo bonde letu hili maarufu kama bonde la Msimbazi.
Katika hatua nyingine, zoezi la bomoa bomoa limeanza katika bonde la Mkwajuni. Baadhi ya wananchi wamesema walidhani kuwa nyumba zitakazobomolewa ni zile ambazo maji yalikuwa yanaingia ndani, lakini kumbe hata wao ambao wapo mabondeni kwa upande wa juu, lakini nyumba zao zikiwa zingii maji wanabomolewa.
Huu mzigo kiukweli binafsi sijapenda, kwa sababu binafsi mimi niko maeneo ya gorofani, afu ukicheki hata maji hayafiki miaka yote. Sawa. Kwa hiyo kama zoezi kama hili linavyoendelea, na mimi kwangu pale ninapoona naona kama tunaonewa tu. Yaani binafsi huu ni uonevu. Sijui mnasemaje.
ITV imepita katika maeneo mbalimbali ya bonde hilo na kukuta baadhi ya watu wanaendelea kuishi huko, wengine wakidai kukosa nauli za kurudi makwao.
Kwa sababu gani hatujaondoka? Kwa sababu hela zenyewe hatuna za kuondokea, ndio hivi yani kama unavyoona mpaka sasa hivi tupo.
Sasa mtakuwepo hapa mpaka lini?
Hatuelewi kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda tena.
Na mnaishije sasa?
Tunaishi hivyo hivyo kama unavyotuona pale kwenye magari gari, mvua ikinyesha tunaingia kwenye magari, tunajibanza, tunaingia tunalala.
Ni bomoa bomoa awamu ya pili ambapo sasa zoezi hili limeanza kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba wananchi wote waliopo katika maeneo haya ambayo ni hatarishi wanapaswa kuondoka ili kwenda kuishi sehemu zingine ambazo ni salama. Nikiripoti kutoka katika bonde la Mkwajuni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.